Napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Dodoma mjini kuishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na ofisi ya kamishna ardhi kanda pamoja na Wizara ya Ardhi kwa ujumla kwa namna ambavyo mmenuia kutatua na kumaliza changamoto za migogoro ya ardhi katika eneo letu la jimbo la Dodoma mjini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii kampeni uliokuja nayo naamini kabisa ya kwamba itawagusa wananchi wengi, watafikiwa na watahudumiwa kwa lengo la kumaliza hii migogoro, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo yana migogoro mingi ya ardhi ni pamoja na katika eneo ambayo mimi naliongoza la jimbo la Dodoma mjini. Tumejitahidi pale kupitia ofisi ya mkurugenzi kuweka utaratibu wa kusikiliza wananchi, lakini bado migogoro hii iko bado mingi sana maeneo tofauti tofauti, na mpango na mkakati wetu ilikuwa ni kwamba baada ya kuwasikiliza hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ambavyo ratiba inasema, tutafurahi tukiona wataalamu hawa pia wanakwenda kwenye kila kata wakayaone matatizo katika kata husika badala ya kusimuliwa wakiwa ukumbini, kwa sababu wakifika katika maeneo husika itakuwa ni rahisi sana kuweza kuona picha halisi ya migogoro ambayo ipo katika eneo letu. Hivyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutafarijika sana wataalamu hawa wakitoka hapa wakaangalia maeneo yetu katika hizo kata ambazo zinaguswa na matatizo ya ardhi, na imani yetu ni kwamba baada ya kupitia kazi hii tutakuwa tumesaidia sana kwenye kutatua migogoro ya ardhi ili wananchi waishi katika mazingira ambayo ni rafiki na salama na waifurahie ardhi yao, kwa sababu ndio mtaji wao walionao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana kwa nafasi, asante sana, na mimi kama mbunge wa eneo hili nitakuunga mkono 100% kutatua migogoro hii. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote, wataalam pamoja na wananchi ambao bado tuko hapa tunahudumiwa, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nami niungane na viongozi wenzangu kukushukuru na kukupongeza kwa wazo hili jema ambalo ninaamini litakwenda kuzaa matunda makubwa. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niongee kwanza na wataalam, lakini la pili na wananchi ambao bado wako hapa wanahudumiwa. Nikianza na wataalamu wenzangu ambao mimi jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba ninawasimamia ili tuweze kuwapa wananchi huduma bora, na huduma mojawapo ni hii. Sasa ninachoweza kusema kwa wataalamu ni kwamba mimi ninaamini hakuna kitu ambacho kinashindikana katika dunia hii, na tumepewa fursa ya kuwasikiliza wananchi tuweze kuondokana na tatizo ambalo limekuwa kero kubwa kwa wananchi. Kwa hivyo wataalam, tuko kazini, tutumie fursa hii kumaliza hii migogoro. Ni wakati sasa wa kutenda haki. Haki ndio inatakiwa itendwe mahali hapa. Tumefikia hapa kwa sababu kuna baadhi ya sisi hatukutenda haki au kulikuwa kuna ukiukwaji wa maadili. Twendeni tukatende haki. Tukatende haki, turudishe imani ya wananchi hawa kwa serikali yao. Sisi tumeajiriwa na serikali kuhudumia wananchi hawa. Kwa hiyo twendeni tukawahudumie kwa haki. Hilo ni jambo la msingi sana. Twendeni tukatende haki. Tusichoke kumsikiliza mwananchi yoyote aliyeko mbele yako. Usichoke. Uliza maswali kadhaa ili tuweze kumwelewa mwananchi kwa lugha ya upendo kabisa, ili aweze kufafanua na tuweze kuelewa, tuweze kuondokana na mgogoro. Jambo hili halitaki haraka. Ninawaasa wataalamu, jambo hili halihitaji haraka. Tunakwenda kuchukua siku 10 ambazo tungefanya shughuli nyingine, lakini tumeziacha hizo shughuli ili tuweze kushughulikia jambo hili. Jambo hili ni la msingi sana. Hebu ifikie mwisho tuseme migogoro Dodoma sasa basi. Lakini tutakaweza kufanya hivyo ni sisi wataalamu Tukiamua kuwasikiliza wananchi vizuri kabisa, tuwaelewe na tuwaeleweshe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa ninashangaa, ninaambiwa mwananchi anakuja mbele ya mtaalamu anamwambia mimi hilo halinihusu. Kama hilo halikuhusu, muelekeze pale ambapo panahusika ili aweze kupata majibu. Kumwambia tu mwananchi hili halinihusu, sasa aende wapi? Mwisho wa siku ndo anakwenda kwa mkuu wa mkoa. Kumbe wewe ni mtaalamu, unajua kama hilo si lako, linatakiwa liende kwenye baraza. Mpeleke mpaka pale kwa wataalamu wa baraza, uambie baraza, nimewaleta huyu mwananchi, na ikiwezekana umpe summary ya yule mwananchi ili waanzie pale, turahisishe jinsi ya kutatua migogoro ya wananchi. Tuko kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo wataalamu, nina imani kwamba tunakwenda kufanya kazi nzuri kwa hizi siku 10. Tutafanya siku 3 hapa. Baada ya siku hizo 3 tutakwenda kule katika kata kufanya kazi hiyo hiyo. Tuifanye kwa uaminifu mkubwa. Kuna wengine wanaumia, wamenyimwa haki zao. Wakati mwingine unakwenda kufanya kazi ya kimungu. Mtu aliyenyimwa haki yake unamrudishia haki yake. Kwa hiyo ni kazi ya kimungu pia. Kwa hiyo twendeni tukawe waaminifu. Lakini kwa wananchi ambao tumejitokeza hapa, mimi niwapongeze kwa kujitokeza kwenu. Ingekuwa hamjafika, zoezi hili lisingefanikiwa. Lakini hapa ndio mahali sahihi pa changamoto wa mgogoro wako kuondoka. Tutumie hii fursa kuondoa mgogoro ambao ulikuwa unakukwaza. Wataalamu wako kwa ajili yetu. Usiporidhika, mtaalamu amekusikiliza, hujaridhika, usiondoke. Rudi tena kwenye dawati la mapokezi, uambie yule mtaalamu tulienda kwake, mimi sijaridhika, naomba unipangie mtaalamu mwingine. Hapa usikubali kutoka mpaka upate jibu sahihi la mgogoro wako. Lakini la pili, nilikuwa ninapenda muende mkawe mabalozi. Kawatangazieni wote ambao wana migogoro mnawafahamu, waambieni waje tuwasikilize. Manake muda huu tukiupoteza ni fursa, na muda huu umetolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutumie vizuri. Lakini wahakikishie kila mwenye haki yake ataipata, na si kwamba hapa ndio mwisho. Ukiona hujaridhika kila mahali ukienda, bado ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi, karibu ueleze ili uweze kuhudumiwa. Jamani, tumeelewana? Basi nina imani kwamba kila kitu kitakwenda sawa na Mungu atatuongoza kila.
Na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, sisi nao kama unavyojua sura hapa nyingi zimepita katika ofisi zetu za mkoa kwa hili tatizo la migogoro ya ardhi. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe mkuu wa mkoa kwa juhudi zako hizi ulizochukua na ubunifu huu wa kufanya kitendo kama hichi cha kuweka nia ya kumaliza kabisa mgogoro huu. Na naamini wananchi hawa wana imani na wewe, na sisi Chama cha Mapinduzi mkoa tuna imani na wewe kwamba zoezi hili ni lako, na tunaamini kwa kupitia wewe na wataalamu wako hili tatizo la migogoro ya ardhi litakwenda kuisha. Kwa kweli ni tatizo la muda mrefu na lilikuwa linatia sana doa mkoa wetu na vile vile Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi mliojitokeza, hii ndiyo CCM, na katika ilani liko swala la kutatua migogoro ya wananchi, na huu ndio utekelezaji wenyewe. Kwa hiyo mkuu wa mkoa nakushukuru sana, asante sana, na ndugu zangu nawaomba muwe na imani sana na timu hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.